Habari kubwa hivi sasa katika anga za michezo ni kuhusu Kibu Denis Prosper aka Mkandaji. Siku chache hapo nyuma klabu ya Simba ilitoa taarifa kwa umma kuhusiana na Kibu Denis kutoonekana kambini baada ya mashabiki kuulizia sana, yuko wapi Kibu Denis, mbona hatumuoni kambini? Na kupitia taarifa hiyo ya Simba iliripoti kuwa haina taarifa zozote kuhusiana na Kibu Denis kutoonekana kambini na pia itamchukulia hatua za kinidhamu. Sambamba na hayo, iliripotiwa kuwa Kibu Denis ameelekea nchini Norway kufanya majaribio kwenye moja ya timu zinazoshiriki ligi kuu ya nchini Norway. Sasa unaambiwa dili la Kibu Denis huko Norway limekufa baada ya Simba kutuma ujumbe kwa njia ya email kuhitaji Kibu Denis arudi nchini Tanzania, kwani bado ana mkataba na Simba. Na ili Simba ibariki swala la kumuuza Kibu Denis inahitaji dola milioni 10 ambayo ni sawa na shilingi bilioni 2.5 za Kitanzania. Sasa ukisikia ubaya ubwela ndo huu sasa umemkumba Kibu Denis. Je, itakuwaje Kibu Denis atakaporejea Tanzania? Klabu ya Simba itakubali aendelee au itampa adhabu? Maana tumezoea kuona wachezaji ambao wamekuwa wakifanya matukio kama haya ambayo ni ya kiutovu wa kinidhamu, anaweza akarejea akapelekwa katika klabu ndogo kwa mkopo kama sehemu ya adhabu yake. Sasa itakuwaje na vipi kuhusu mahusiano mabaya aliyoyaacha kati yake yeye na klabu ya Simba? Kwani aliondoka bila kutoa taarifa, itakuwaje? Endelea kufuatilia Ngasa TV kwa habari zote zinazoendelea. Mimi ni Bashasha TZ na hii ni Ngasa TV. Subscribe our YouTube channel, to follow kupitia kurasa zetu za Instagram at Ngasa TV au Bosi Ngasa Dodoma.